Wabarakatuh. Ama baada ya salamu na kumtakia heri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami naomba niungane na viongozi wote walioongea kabla yangu kumshukuru sana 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 mdogo wangu, lakini pia kiongozi wangu wa dini Firdaus na wenzake wote kwa namna ambavyo wameweza kutukutanisha hapa leo katika jambo hili jema kubwa lenye fadhila kubwa na muhimu ndani yake. Hongereni sana. Wakati napata taarifa siku 4 zilizopita sikujua kama jambo hili lina ukubwa kiasi hiki, lakini wakati nakuja saa 12 ile sikupata taabu kufika baada ya kuona umati huu ulivyojaa hapa, nikasema ehe, hapa ndiyo sehemu ya tukio. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefarijika sana kwanza kuweza kupata heshima hii leo ya kuwa mgeni maalum katika shughuli hii kubwa na ya muhimu, lakini pia shughuli hii ni ibada. Maneno ya viongozi wetu wa dini yote yanadhihirisha kwamba mkusanyiko huu ni ibada, na mimi nadhihirisha kuwa mkusanyiko huu ni ibada. Kwa hiyo tuwashukuru sana ambao wameweza kutukutanisha kwa ajili ya ibada hii muhimu, lakini pia kwa ajili ya kututengenezea fursa ya kuweza kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa elimu inaishia siku ile ambayo unakufa, si ndio? Unapokuwa hai siku zote lazima uwe tayari kujifunza. Sisi leo hapa tumejifunza mengi, tunawashukuru sana. Tumepata mengi ambayo yanakwenda kutuongezea katika yale machache ambayo tulikuwa tunayafahamu. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini mmetupa mambo makubwa sana ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi, lakini pia ukumbusho ambao mmetupatia kwa kweli, kama tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu kitu ambacho tunakitaka kwa sasa hivi ni kuanza mwezi huu mtukufu mwanzoni kabisa, ili haya ambayo tumeambiwa leo tukayafanyie kazi zaidi na zaidi, ili tuweze kupata ujira mwema. Ndugu viongozi na Waislamu wenzangu ambao tumehudhuria hapa, kulikuwa na mada muhimu ambayo imetolewa na mkuu wa dawati la jinsia, na mimi nikiwa kama mzazi tena mama, naomba nipigilie misumari kwenye yale ambayo ameongea hapa mkuu wa dawati. Sikuwepo, lakini najua kwa sababu kila siku tumekuwa tukiambatana pamoja kwenye kutoa elimu hasa hasa kwa watoto na kina mama. Kina mama wenzangu, watoto wetu wa kike na wa kiume wote hawako salama. Hawako salama majumbani, hawako salama mashuleni, hawako salama majiani. Hakuna sehemu ambapo sasa hivi mtoto utamuweka utasema yuko salama. Tunapata kesi nyingi na taarifa za kesi nyingi, watoto wanaobakwa na kulawitiwa na wazazi wao majumbani. Kwa hiyo nyumbani sio salama. Tunapata kesi nyingi za watoto wanaobakwa na kulawitiwa wakiwa mashuleni. Kwa hiyo shuleni sio salama pia. Tunapata taarifa na kesi nyingi za watoto kubakwa na kulawitiwa wakiwa majiani. Hata katika mitaa yetu pia sio salama sana. Katika jambo kubwa ambalo sasa hivi tunatakiwa kulizingatia ni kuwakabidhi watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi peke yetu hatuwezi, serikali peke yetu hatuwezi jamani. Lakini jambo kubwa ambalo naomba kuwasisitizia ni kurudi katika misingi ya kuwatunza na kuwalea watoto wetu vyema. La kwanza ni lazima watoto na sisi wazazi tujijaze hofu ya Mwenyezi Mungu. Hivi hivi hatuwezi. Alikuja hapa kiongozi mmoja wa dini, majina bado sijashika vizuri, akasema tunapokosa utu tunabadilika kuwa wanyama. Vitendo vinavyoendelea vinaonyesha kwamba utu wetu umepungua au umetoweka kabisa. Kwa hiyo ni lazima sisi wenyewe tuhakikishe Tunajawa na hofu ya Mungu, lakini pia tunawajaza watoto wetu hofu za Mungu ili waweze kuwa watoto wema. Nataka niwaambie, serikali imekuwa ikisimamia shughuli za maendeleo katika maeneo yetu, katika wilaya zetu. Maendeleo haya ni ya wananchi wakiwemo watoto wetu. Tumekuwa tukikumbushwa katika nyakati tofauti kwamba watoto ni taifa la kesho. Sasa taifa la kesho kwa watoto ambao tayari wamelawitiwa, tunapata taifa la kesho kwa watoto ambao tayari wamebakwa na tayari ndoto zao zimeshazimwa. Hatuwezi kuwa na taifa la kesho la namna hiyo. Kina mama, sisi serikali siku zote huwa tunasema mtoto ni wa kwako kwa sababu umembeba miezi 9 tumboni. Lakini unapomzaa, nataka mtambue kwamba sheria za nchi zinamlinda mtoto. Na wewe mama ambaye umebeba miezi 9 ujauzito na baba ambaye amesababisha ujauzito huo, tunaweza kukuchukulia hatua za kisheria kwa kutokuweza kusimamia haki za mtoto vizuri. Kwa hiyo mtoto huyu ni wa kwako akiwa salama, akiwa katika mazingira ambayo sio salama, serikali tunaingiza mikono yetu, na sheria iko wazi kabisa, nendeni mkaisome. Tunawaomba turudi katika misingi ya kulea watoto wetu. Zamani wakati tunalelewa sisi, kulikuwa na falsafa ya kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Ndio maana sisi hatukupata tabu sana ya malezi. Unaweza ukamwacha mtoto na jirani akala vizuri, akavishwa vizuri, akalala vizuri, na wewe ukirudi kwenye majukumu yako ya kujitafutia riziki ukamkuta mtoto wako yuko salama. Sasa hivi tulipofika, unakuta mtoto au hata mtu mzima amepatwa na changamoto, wengine tunapita kama mtu hatumjui, wala lile tukio ambalo linaendelea halituhusu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulikofika sasa hivi ni masikitiko makubwa sana. Hatuna utu, hatujali wenzetu, wala hatuna mioyo ya kujitolea kwa wenzetu. Na ndiyo maana jamii zetu zimeshindwa kuwa salama, kwa sababu ulinzi unaanza katika ngazi ya jamii. Sasa kama jamii itakuwa tu iko kwa ajili ya kuangalia mtoto ambaye umemzaa, hatuwezi kujenga jamii za namna hiyo. Turudi katika misingi ya kupendana, ya kuvumiliana, ya kujaliana, ili tuweze kuwa taifa imara, lakini pia tuweze kuwa raia ambao tunaweza kutegemewa na tuko tayari kujitegemea vizuri. Tunaporudi katika kuwaangalia watoto ambao tayari wamepoteza wazazi wao, mimi naamini pasi na mashaka maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na mafundisho ya wanazuoni mbalimbali. Ujira wa kumwangalia mtoto yatima hauelezeki. Lakini watoto hawa ni watoto ambao katika jamii zetu wamekuwa wakipata tabu sana. Ni kina Firdausi wachache ndio ambao wameweza kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha wanawaangalia. Na Firdausi huyu tunayemuona leo amejieleza hapa, mimi sina uwezo, lakini nimevutika na kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwaangalia watoto hawa. Mimi na wewe ambaye tuna mishahara tujiulize, nyumbani kwetu tuna hata mtoto mmoja ambaye tunamuangalia na kumjali na kumtunza? Tujiulize. Mimi na wewe ambao tuna mishahara, lakini pia Mwenyezi Mungu ametujalia neema tofauti tofauti, tujiulize neema hizo tunazitumiaje? Hakuna kinga nzuri duniani kama kumkirimu mtoto yatima, na mimi ni shahidi wa hayo ambayo nayasema hapa sasa hivi. Hakuna kinga kubwa duniani ambayo inaweza kukupa ulinzi masaa yote kama kumtakia mema na kumfanyia mema mtoto yatima. Na kwa kuunga mkono hili jambo kubwa ambalo amelifanya mdogo wangu Firdaus kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tutaandaa chakula cha Cha mchana cha watoto hawa 100 ili na wao waweze kusherehekea sherehe hii muhimu wakiwa na furaha. Tunaomba tupate tu hayo maandalizi, lakini pia tupate idadi na estimation hata kesho, kwa sababu siku zimeshaisha. Tutaandaa ili tuweze kuwakirimu watoto hawa, lakini pia na wao waweze kujisikia ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kusherehekea sherehe hizi wakiwa na furaha, lakini wakiwa hawana wasiwasi wa chakula watakitoa wapi. Viongozi wetu wa dini, tunapofanya mihadhara kama hii na makongamano na mikutano mbalimbali, nawaomba sana tusimsahau kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwombea dua, kumwombea heri na afya njema. Kuongoza taifa hili sio jambo la mzaha. Kuongoza Watanzania zaidi ya milioni 60 sio jambo la masihara. Mambo ambayo amekuwa akitufanyia Mheshimiwa Rais ni makubwa sana, na sisi ni mashahidi wa hayo ambayo yanaendelea. Sasa ili tuweze kuendelea kufaidi kazi kubwa na nzuri inayofanyika na serikali ya awamu ya sita, niwaombe sana tunapofanya mihadhara ya namna hii tusiache kumwombea heri, kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kumwombea dua ni jambo kubwa na jambo pekee ambalo kwa sasa sisi kama raia wema anahitaji kutoka kwetu. Lakini la pili, na mama, juzi tulitoa tamko hapa na mkuu wa dawati alikuwepo wakati tumetoa tamko. Kesi hizi za ubakaji na ulawiti zinaendelea kwa sababu tumeshindwa kukaa katika majukumu yetu ya msingi ya kuangalia mtoto. Unapita barabarani unakuta mtoto saa 1, ukimsimamisha ukimuuliza anakwenda wapi, anakwambia anakwenda pale baa kuangalia TV. Mama yuko wapi? Yuko nyumbani. Baba yuko wapi? Bado hajarudi. Na maisha yanaendelea. Unamkuta mtoto saa 2 anatembea wa miaka 6, miaka 7, yuko peke yake. Ukimuuliza anakwambia mama yuko nyumbani. Kwa pamoja sisi viongozi wa serikali tulikubaliana kutoa tamko, na naomba nitumie pia hadhara hii kwa ruhusa ya aliyenialika kutoa tamko hili. Utakapomkuta mtoto yoyote chini wa umri wa kujitegemea anatembea njiani bila ya usimamizi wa mzazi au mlezi, yaani sisi kazi yetu ni nyepesi, ni kwenda kumchukua mtoto huyo na kwenda kutuonyesha mzazi au mlezi. Tutakwenda kukuchukulia hatua za kisheria ili angalau tuweze kuendelea kuwalinda watoto hao. Haiwezekani. Haiwezekani tuendelee kila siku asubuhi mimi kazi yangu kuchukua faili na kuangalia watoto wangu waliobakwa, watoto wangu waliolawitiwa, wakati wazazi wapo. Unatoka asubuhi unakwenda ofisini unamkuta mtoto wa miaka 4, 5 anakwenda shule bila ya mwangalizi wa mtu wowote. Unamsimamisha, unamuuliza mama yuko wapi? Yuko nyumbani. Na wewe moyo wako umekutuma kabisa na umeridhia mtoto mdogo wa namna ile anakwenda shuleni bila usimamizi wa mtu yoyote. Tuna barabara hii kubwa, unamkuta mtoto anavuka wa miaka 5 hana mwangalizi na mama yuko nyumbani. Lakini mtoto yule akipata ajali, mkuu wa wilaya jasho litakutoka, wala mzazi hatakiwi kutoka na jasho. Ni kwa nini mtoto amepata ajali? Serikali ilikuwa wapi? Lakini jamii mnashindwa kujiuliza, mtoto huyo amepata ajali, sisi tulikuwa wapi? Sasa ili kila mtu aweze kutimiza majukumu yake vizuri, lazima sheria ichukue mkondo wake, na tayari tumeshaanza kuwachukulia hatua kina mama na kina baba kwa watoto ambao tunawakuta wanazurura bila ya uangalizi. Jamani, tunataka rasilimali watu. Ili nchi hii na taifa hili liweze kupiga hatua, lazima tuwe na rasilimali watu. Janga hili sasa hivi linatufanya hata shughuli za maendeleo tusiweze kuzikumbuka. Lakini nyumbani huku mama anavaa kijora anakwenda zake kwenye kibao kata, wala haangalii janga hili kwa sababu mtoto wake hajaguswa. Mimi watoto wa wilaya hii wanaoguswa wote ni wa kwangu. Naomba wazazi hili na nyinyi pia liwaingie kwenye